الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله وتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tuendelee na darasa yetu ya hukumu ya jeneza, kitabu Mawsua Ahkam al-Janaiz, nukta tuliyokuwa nayo ni mambo yepi yanafaa kwa yule ambaye anahisi kukaribia umauti. Jambo la kwanza ambalo tulizungumza, at-taubatu sadiqa, toba ya kweli. Jambo la mwanzo na la msingi kabisa kwa mtu yeyote mwanadamu, hasa anapoenda kulala, lakini zaidi yule ambaye kwa mazingira aliyokuwa nayo ni mtu ambaye anahisi mimi si mtu wa kupona. Allah akikuruzuku hilo, tumia nafasi hiyo. Kuna wengine hatupati fursa hiyo, vifo vinakuwa ni ghafla, ima kwa ajali au ghafla tu, mshtuko na mfano kama huo. Kuna wengine Allah huwajalia wakawa na maradhi kiasi ambacho kwa hali anayekona nayo kwamba huyu si mtu wa kupona, lakini yuko ugonjwa katika hali mbaya zaidi, na ufahamu anao, nafasi hiyo ipo, basi aitumie. Alhasili, mwanadamu kila wakati, kila nukta, kila sekunde awe na toba ya kweli kwa Mola wake mtukufu Allah tabaraka wa taala, na hasa wakati wa kwenda kulala. Nukta pili ambayo tulianza kidogo, atahallulu min almadhalimi, ni kujitakasa kutokana na dhulma, kujiondosha kwenye dhulma, haki za watu, ikiwa ni haki miongoni mwa haki kwamba kitu, mali au haki heshima ya mtu na mfano wake, basi haraka sana rejesha haki hizo, ondosha dhulma hiyo kwa muhusika. Katika fursa hii tunatakiwa Waislamu at-tahallul min al-madhalim.
Na alisema hili kwa hadithi nyingi ambazo zilizungumzwa katika darasa iliyopita, ikiwemo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inazungumzia juu ya ubaya wa dhulma. Adh-dhulma dhulmatun yawm al-qiyama, dhulma ni viza vingi sana siku ya Kiyama, ni viza vingi sana, ni hatari sana. Akasema hadithi ambayo Allah Mtume anasema, ittaqu da'wata al-madhlumi, yaogope dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innaha tuhmalu ala al-ghamami, yaqulu Allahu, inabebwa juu ya mawingu, na Allah anasema wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, na hapa kwa nguvu yangu na utukufu wangu nitakunusuru wewe mja, japo ni baada ya muda mchache sana. Hadithi nyingine tukaisoma ya kwamba waqala sallallahu alaihi wasallam, ittaqu da'wata al-madhlumi fa innaha tas'adu ila samai ka'annaha shiraratu, anasema iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, dua hiyo inapaa kuelekea mbinguni, inapaa kuelekea mbinguni, kaannaha shirara, kama vile chechea. Fahiya sari'atul wusuli, dua hiyo inafika haraka sana, inafika haraka sana dua hiyo. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ittaqu da'watal madhlumi, yogope dua mwenye kudhulumiwa, wa in kana kafiran, japokuwa ni kafiri, fa innahu laysa duna hijab, hakuna baina yake kizuizi, hakuna baina mwombaji na dua hiyo kwa Allah, hapana kizuizi. Wa fil hadith al-qudusi alladhi rawahu Muslim, hadith al-Qudus al-Jalili, si Qur'an, maneno matukufu ya Allah ambaye iko ndani ya Sahih Muslim, yukhbiru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rabbil izza, anatoa taarifa kutoka kwa Mola mtukufu jalla wa ala, annahu qala ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha kudhulumu kwa nafsi yangu, mimi mwenyewe si dhulumu. Wajaltuhu bainakum muharrama, na nimefanya baina nyinyi ni haramu. Fala tadhalamu, hivyo msidhulumiane. Mimi Allah na uwezo wote, hakuna la kunishinda, lakini nimeharamisha dhulma na uwezo niliokuwa nao. Sana nyinyi ambao chochote nimefanya kwa nyinyi, dhulma ni haramu. Walama arsala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu ila al-Yaman, mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen kwa kazi maalum ya dawa huko, auswahu, alimuhusia bibadhi alwasaya, baadhi ya nyasia alizohusia, alghali za thamani, wakana min bainia, na ilikuwa miongoni mwa usia huo aliyomuhusia Muadhi, wattaki da'wat almadhlumi, iogope sana dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijabu, hakuna baina dua hiyo na baina Allah hakuna kizuizi, hakuna kizuizi. Wa fi sahihaini, hadithi ambayo tunaondokea rasmi leo, ndani ya sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema, inna Allaha la yumli lidhalimi, Allah, hakika Allah humpururia mwenye kudhulumu, humpa muda mwenye kudhulumu, hatta idha akhadhahu, mpaka pale ambapo sasa anapoamua kumnyaka na kumchukua, lam yuflituhu, kamwe hawezi kupokonyoka, hampokonyoki, anamkamata barabara. Thumma qaraa, kisha akasoma aya tukufu, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, ndio hivyo hivyo Mola wako anapoadhibu, idha akhadha alqura, anapoadhibu mji au watu katika miji, wa ya dhalima, hali yakuwa ni wenye kudhulumu, inna akhadhahu alimun shadidi, hakika kuchukua kwake au kuadhibu kwake ni kwenye maumivu makali sana. Akhdhu rabbika, chukuo, yani adhabu ya Allah, alimun shadid, ni mchukuo mkali sana, ni maumivu makali sana.
Wa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pia ametoa taarifa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anna Allah, ya kwamba Allah jalla wa ala subhanahu wa ta'ala sayahkumu baina al-dawabi fi tilka al-madhalimi, kwamba Allah atahukumu baina ya ad-dawabi, wanyama, fi tilka al-madhalimi, katika dhulma hizo, alati, dhulma ambazo ilikuwa kanat baina fi dunia, ilikuwa baina yao wanyama hapa duniani, basi pia watahukumiwa wanyama, wanyama watahukumiwa, si wanyama ambao hawana sifa ya kuingia motoni wala peponi, lakini kwa sababu ya walioneana hapa duniani kamwonea mwenziwe, basi hii itahukumiwa, haitoachwa. Fama dhannukum bil madhalimi lati baina al-ibadi, nini dhana yenu sasa kwa dhulma inayotokea kwa viumbe wanadamu? Ikiwa wanyama, basi lazima kisasi kipitishwe, haki irejeshwe. Kwa nini sasa? Jiulize, ni sisi wanadamu itakuwaje? Min babi aula. An-nabiy sallallahu alaihi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an natahallala min almadhalimi, sisi tutakasike na dhulma, kabla an nalqa Allah azza wa jalla, kabla hatujakutana na Allah tabaraka wa taala. Wa min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, amarana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, ametuamrisha Mtume Muhammad sallama an natahallala min almadhalimi, kwamba tujiepushe na dhulma, tutakasiki na dhulma, kwa maana ya kwamba turejeshe haki za watu, tujitakase kwenye dhulma. Kabla an nalqa Allah azza wa jalla, kabla hatujakutana na Allah azza wa jalla. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie yake, man kanat lahu madhlamatun li akhihi, yeyote yule ambaye atakayekuwa ana dhulma yoyote kwa ndugu yake. Man kanat lahu madhlamatun li akhihi, yeyote ambaye atakuwa ana dhulma yote kamfanyia ndugu yake, min irdhihi, ikiwa heshima yake, kwa kumsengenya, kumsingizia na kumtusi na mengineyo. Sijui wanadamu sisi, subhanallah, maneno kama haya tunayachukuliaje? Maana kipindi ambacho wanadamu hatujali kuvunjana heshima na kudharauliana ni kipindi hiki tulichokuwa nacho sasa. Wakati mwingine haya mambo yanazungumzwa na wale ambao wanaonekana ni a'lamul umma, jamii inawatazama kwa mtazamo tofauti. Basi imekuwa kuvunja heshima mtu ni jambo la kawaida, hakuna hofu yoyote. Sasa yoyote ambaye ana dhulma kaifanya kwa ndugu yake, min irdhi, ikiwemo heshima au shay'in, au chochote kile ukiacha hiyo, faliyatahallalahu minhu alyawma qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun, haraka sana ajitakase kwake hiyo heshima au chochote kile, basi upesi ajitakase kwa huyo muhusika, alyawma, leo hii, kabla an la yakuna dinarun wala dirhamun, kabla hakujatokezea kwamba hakutakuwa hakuna dinari wala dirhamun, hakuna dinarun wala dirhamun, hakuna fedha wala hakuna dhahabu. Fanya haraka, hakuna fedha wala hakuna dhahabu, hakuna dhahabu wala hakuna fedha, fanya haraka.
Man kanat lahu madhlamatun li akhihi min irdhihi au shay'in falyatahallalhu minhu alyawm, haraka sana ajitakase kwa dhulma hiyo ya kitu au heshima kwake yeye mhusika leo hii, kabla an la yakuna dinarun wala dirhamun, kabla ya muda ambao kutakuwa hakuna fedha wala dhahabu, hakuna dhahabu wala fedha, dinaru dhahabu wala dirham wala fedha. In kana lahu amalun salihun, ikiwa yeye ana jambo jema na amali nzuri kaifanya, ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, itachukuliwa ile kheri aliyofanya kwa kiasi cha dhulma aliyofanya. Si amehana hakika dhulumu, basi kama na jambo la kheri, jambo lile litachukuliwa kwa kiasi cha dhulma aliyofanya yeye. Wa ila takun lahu hasanatun, na kama hana mema huyo bwana, ukhidha min sayyiati sahibihi, yatachukuliwa makosa yule aliyemfanyia dhuluma, fayuhmal alayhi, atabebeshwa nayo yeye. In kana lahu amalun salihun, ikiwa yeye huyo bwana aliyodhulumu na matendo mazuri, ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, itachukuliwa kwake yeye kwa kiasi cha dhuluma aliyofanya yeye. Wa ilam takun lahu hasanatun, na kama hana mema huyo bwana aliyodhulumu mpaka siku ya kiyama ikafika, ukhidha min sayyiati sahibihi, watachukuliwa makosa yule aliyemfanyia dhuluma, fayuhmalu alayhi, kisha anabebeshwa yeye huyo jamaa aliyodhulumu hapa duniani. Alhadith sahihu rawahu al-Bukhari 2449, kitabu al-madhalim wal-ghasbi. Mlango unazungumzia madhalim wal-ghasbi, ghasbi kwa maana ya kupora au kunyang'anya. Wa ya laha min hasratin indama yara adh-dhalimu hasanatihi, ewe mwenye majuto makubwa, ewe majuto makubwa, indama yara adh-dhalimu hasanatihi, pale anapoyaona yule mwenye kudhulumu anapoona mema yake. Wa hiya tuwazza'u ala kulli man dhalamahum, na hayo mema yake yanagaiwa kwa kila aliyemdhulumu. Wa hiya tuwazza'u ala kulli man dhalamahum, na hayo mema yake yanagaiwa, yanasambazwa kwa kila yule aliyemdhulumu. Namna gani atakapokuwa na majuto makubwa siku hiyo. Faqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, atadruna mal muflis, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Atadruna, je, mnamjua manil muflis, ni nani aliyefilisika? Ha? Atadruna mal muflis, ha? Alianna ma mal muflis, hakuna ma, haipo. Kwenye riwaya imekuja ma, kwangu mimi kuna man. Imekuja ma tu bila muflis. Taibu, ilikuwa kwa wao ni hatari sana, maneno kama wanayasikia basi wanajua hatari iliyokuwa mbele yao, umakini wao unakuwa ni mkubwa sana. Sisi hatuna hilo. Mtume Muhammad sallam anauliza maswahaba, ataduruna manil muflis, hivyo mnamjua ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika katika sisi, almuflisu fina, aliyefilisika katika sisi, man la dirhama lahu wala mataa, yule ambaye hana fedha wala hana vifaa, hana vitu maskini ndani ya nyumba mwake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, innal muflisa min ummati, Hakika aliyefilisika katika umati wangu, man yati yaumal qiyama, ni yule ambaye anayekuja siku ya Kiyama, bisalatin wa siyamin wa zakatin, bisalatin wa siyamin wa zakatin. Hiyo bisalatin nakra ya kuonyesha takthir. Ana sala nyingi amesali, anafunga nyingi afunga, ana zaka akatoa sana zaka. Wayati, na anakuja pamoja na khairi zote hizo. Waqad shatama hadha, hali ya kuwa ameshamtukana huyu. Shatama hadha, ameshamtukana huyu. Muislamu, tusi katika jamii yako inavyofahamu tusi, basi hilo ni tusi. Kila jamii ina maistilahi zake za kuonyesha ukisema hivi maana yake ni tusi. Basi angalia sana maneno unayozungumza kumwambia mwenzako. Hii inaingia katika kuvunja heshima yake, utailipa. Kamtukana huyu. Waqadhafa hadha, na akamsingizia huyu. Wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu kwa njia isiyo ya haki, ya dhulma. Wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu. Wa daraba hadha, na akampiga huyu. Fayu'ta hadha min hasanatihi, huyu anapewa katika mema yake huyu bwana alipomfanyia. Wa hadha min hasanatihi, na huyu naye anapewa katika mema yake. Fa in faniyat, ikiwa mema hayo yamekwisha. Fa in faniyat, ikiwa mema yake bwana yamekwisha. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa mema yake yote yamekwisha. Kabla an yuqda ma alayhi, kabla ya kulipa kile ambacho dhidi yake, yani kile ambacho yanadaiwa. Kabla yuqda ma alayhi, kabla ya kulipa kile ambacho anachodaiwa, kabla ya kulipwa anachodaiwa. Ukhidha min khatayahum, basi yanachukulia makosa yao hawa jamaa ambao wanamdai. Faturihat alayhi, anarembewa na yeye, anatupwa naye, yani faturihat alayhi, anarembewa yeye, anapewa yeye. Ukhidha min khatayahum, yanachukuliwa makosa yao. Faturihat alayhi, kisha makosa haya yote anatupiwa yeye. Thumma turiha fi nnari, kisha anarembewa katika moto wa Jahannam. Huyu musika aliyekuwa na ibada nyingi sana kafanya, kasoma sana, katoa zaka sana, kasali sana, yani kheri nyingi amezifanya maskini ya Mungu, lakini haya naye kayafanya kwa wingi sana kiasi ambacho amechukuliwa kwa wahusika wake na ni wengi. Mwisho wa siku mema yake amekwisha, madhambi yao wale akabebwa nayo yeye, mzigo kawa ni mzito mkubwa, kisha huyu akarembewa katika moto wa Jahannam. Hadha huwa almuflisu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio aliyefilisika katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ali duniani alikuwa na fedha zikamwishia vitu hana tena, huyu si katika wanaokusudiwa waliofilisika. Yawezekana hapa duniani tu kajitahidi kufanya mambo ya kheri akaishiwa, lakini bado ana fungu kubwa mbele ya Mola wake mtukufu na hana jarima yote kwa mwenziwe. Muislamu muumini sio sahihi, lakini min babi aula kwako ni afadhali ukawa wewe hujamfanya mtu yoyote dhulma kama hizi, afukawa kheri zako ni kiduchu, lakini hujamfanyia mtu dhulma aina yote, basi utakuwa una thamani kuliko yule ambaye ana kheri nyingi lakini kawafanyia watu madhara mengi sana. Ibada zote tuzifanyazo basi zina impact, athari yake. Athari yake ni kuepukana na haya. Ibada ikutengeneze, ikulee, usiwe na ulimi utakapelekea kunyuma thawabu siku ya Kiyama, ukatukana, maneno ya kupa na kujaa, kavunja heshima za watu, Ujumbe ukaonesha kwa sababu maneno yako na ulimi wako ulikuwa nao, kosa kubwa sana. Una kheri nyingi, lakini pia umezifilisi kwa njia hii. Yaani jambo hili Muislamu tuwe makini sana, tuogope sana Waislamu, viungo vyetu kuvichunga na haki za viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadihi, Muislamu wa kweli yule ambaye hakika watasalimika Waislamu wenzake kutokana na viungo vyake. Vyotaja baadhi kwa maana vyote, ulimi na mkono wake. Hivi ndio vyanzo, ulimi na mkono wake. Hadithi ya Mtume salama, suila Rasul salama an akthari ma yudkhilu nnasa an-nara, aliuliza kuhusiana na mengi ambayo yatafanya watu waingie motoni, akasema alfamu, kinywa, ulimi huo. Alfamu, kinywa, kwa maana ulimi huo ndio unaozungumza. Walfarju, na tupu, kiungo hicho. Kwa hivyo Muislamu, tazame leo hii mwanadamu kwake yeye jambo la zinaa basi ndio fashion, ni jambo la kawaida kabisa, hakuna hofu yoyote, ndio maisha, ndio ujanja. Ukionekana wewe hauna mazingira hayo, wewe si mjanja, umekula hasara, hujaamka bado, umelala. Lakini ili mjanja uyafanye hayo. Tumetembea katika kijiji kimoja, nikakaa na wahusika eneo hilo, wakawa wanazungumza hali halisi ya mazingira pale, panahitajika dawa kweli kweli. Waislamu wanasali msikiti wanaingia, lakini maisha yao na jamii iliyowazunguka na wao ndio hivyo hivyo. Yaani mtu bwana ameoa hajaoa, yeye maisha yake lazima atoke nje, lazima ana kibibi pembeni, mshikaji pembeni, haishi iwe ni mume au akiwa ni mke, na ambao hawajaoa kabisa. Hii ni Waislamu wanasali sala tano, wanafunga. Sioni jambo jepesi, jambo zito sana. Haki hizo wewe na Mola wako, lakini wewe na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Lakini sisi tunaona ni vitu vyepesi sana. Huyu mtu kafilisika, haki hizi atazirejesha, na mwisho wa siku atakuwa hana kitu, anaingia motoni, hali ya kuwa akafanya kheri nyingi sana. Hii hasara, hasara mbaya sana, na hasara kwetu sisi ni nzito sana, yenye uchungu na maumivu makubwa sana. Fanya kheri Muislamu sana, lakini chunga viungo vyako, chunga viungo vyako na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Chunga sana, kwa makini sana, ogopa. Anasema wa hasbuna an nataamala qawla alhaqi jalla wa ala, na itutoshe sisi tuzingatie kauli ya haki, kauli ya Mola wa haki ambaye ni Allah tabaraka wa taala aliposema wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum, na zitanyenyekea nyuso, zitatii nyuso, lilhayyil qayyum, kwa Allah tabaraka wa taala mwenye uhai ambaye ni hayy alqayyum, wa dhati, wa milele, hautoweki uhai kwake, ni uhai bidhati. Sio mimi na wewe uhai wetu na depend upon. Mimi ni hai, lakini uhai wangu umetegemea na Mola mtukufu ambaye kanipa uhai na kashikilia dhamana hiyo uhai wangu. Wakati wote ambapo yeye ametaka na kapanga, uhai utapotea. Sina ujanja kwa hilo kulizuia. Sasa nyuso zote zitanyenyekea na kutii kwa yule Allah al-Hayyul Qayyum, lilhayyil Qayyum, kwa Allah Mola mtukufu mwenye uhai wa kudumu, uhai wa milele, uhai wa dhati usiotegemea, uhai wake mwenyewe. Waqad khaba man hamala dhulma, na kwa hakika amekula hasara kubwa sana. Khaba, Khaba, amekula khasara. Man hamala dhulma, yule aliyebeba dhulma, aliyefanya dhulma, huyu amekula hasara kubwa sana. Hadithi ya Mtume inasema ma khaba man istashara, yeyote mwenye sifa ya kushauri hajapwerewa, hajakula hasara, ana faida kubwa sana. Aliyeshauri hakufanya kibabe, kashauri, ma khaba man istashara. Subhanallah, ana udhuru hata kama ikiwa sivyo, lakini alishauri na akapata ushauri, akafanya kwa njia ya ushauri. Ma khaba man istashara wa qad khaba man hamala dhulma. Anasema wa hasbuna, sisi tutoshe, an nataamala qawla alhaqi jalla wa ala, tuzingatie maneno haya matukufu ya Allah aliposema wa'anatil wujuhu, wa'anatil wujuhu, nyuso siku hiyo zitatii na kunyenyekea, zikitaka zisitake, kwa sababu katika maeneo ambayo huna ujanja tena. Lilhayyi alqayyum, kwa Mola mtukufu mwenye uhai wa dhati. Wa qad khaba, siku hiyo sasa amekula khasara. Man hamala dhulma, yule aliyebeba dhulma, amekwenda hali ya kuwa amedhulma, huyo amekula hasara kubwa sana. Hapa leo mjanja onea, dhulumu, nyanyasa, basi yawezekana ukakimbia, yawezekana ukatumia nguvu yako ya kiuchumi, nguvu yako ya nafasi ya cheo chako, usifanye chochote. Lakini siku ya Kiyama, waanatil wujuhu lilhayyi alqayyum, watu wote watakuwa dhalili mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna ujanja, hapahongeki. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hakuna hilo jambo muhimu sana. Nukta ya tatu, qada'u daini, kulipa madeni. Katika vitu ambavyo ni muhimu kwa mtu ambaye anahisi kukaribia kufa, Muislamu yote basi alipe deni. An Jabiri ibn Abdillahi anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba kuna mtu mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, araaita in jahadtu binafsi wa mali, e mjumbe wa Allah, unaonaje kama mimi nitapambana kwa nafsi yangu na mali yangu? Fakutiltu sabiran muhtasiba, nikauliwa hali ya kuwa ni mwenye kusubiri na nataraji malipo kwako. Muqbilan ghaira mudbirin, niko mbele kwa mbele, yani muqbilan ghaira mudbirin, hali ya kuwa mimi mwenyewe nimeelekea mapambano, si mwenye kuyapa mgongo mapambano, yani sikimbii, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea mapambano wala si mwenye kukimbia. Aadkhulul janna, je mimi nitaingia peponi? Aadkhulul janna, je mimi nitaingia peponi? Qala naam, Mtume akasema naam, bila shaka ukipambana hali kuwa unasubiri, humwasi Allah na unataraji malipo kwake, hakuna sababu, huna shirki, umefanya kwa ajili yake Allah, utaingia peponi. Faada dhalika marrataini au thalatha, akarejesha maneno hayo mara mbili au mara tatu. Qala naam, Mtume akasema jibu ndiyo. Illam tamut wa alayka dainun, ikiwa utakufa na hauna deni. Laisa indaka wafauhu, hauna mtu wa kulipa deni hilo. Naam, utaingia peponi. Illam tamut wa alayka dain, ikiwa utakufa na huna deni. Laisa in tamut, illam tamut, ikiwa wewe hutokufa, wa alayka dain, na huku una deni, na una deni, ikiwa hutokufa. Illam tamut wa alayka dainun, ikiwa hutokufa na una deni. Laisa indaka wafauhu, hakuna wa kulipia deni hilo, hapo kesi nyingine. Lakini ikiwa utakufa huna deni au una deni na katokea mtu akakulipia, basi peponi. Lakini ikiwa utakufa una deni na hakuna mtu wa kulipia deni hilo, shekhe wangu, hata kama umekufa katika njia ya haki, jihadi, huipati pepo kwa sababu ya deni tu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, yughfaru lishahidi kulla dhanbin illa dain, Anasamehewa shahidi alikufa katika njia ya Allah, kila dhambi anasamehewa, illa dain, isipokuwa deni hili hasamewi hata mara moja, hasamehewi deni.